Mimi nauliza Gachagua, kwa nini apinga serikali ambayo aliunda? Ndio nataka kujua watu wa Central ni wanafiki. Serikali ni yao na wanaipinga. Kwa nini?
Mount Kenya wanasema wao wako na Kindiki. Na ajabu kwamba mpaka leo Gachagua yeye bado hajaongea, nani Kindiki yeye bado hajaongea. Hata kuna wale wanasema tunamuunga mkono, lakini yeye bado tu anasema yeye ni mkubwa wa polisi, yeye anafanya kazi yake ya ambaye rais amempatia. Yeye haiko mambo hiyo siasa. So hiyo ndio motion ilikuwa inasema. Sasa kabla sijachangia ndio napatia wengine nafasi niwafafanulie kidogo, ni kwamba je, watu wa Mount Kenya wanamsikiza Gachagua ama wanamsikiza wale wabunge ambayo ni 48 MPs? Ni kwamba si mara ya kwanza pia wabunge waliasi katika ile uongozi wa jamii, kwa sababu nakumbuka wakina Isaac Ruto walimwasi Ruto, William Ruto. Sasa hii Isaac Ruto ni raia. Anaitwa nani yule kule Nyanza, kama umekosea baba wewe utakuwa raia. Kule kwetu kule Northeastern, kama uko against wengine utaenda nyumbani. So je, mimi nauliza hata Mount Kenya ukimwasi Gachagua hawatakuchagua ama vipi? Ndio mimi nauliza kwa maoni yangu, ni Gachagua ndio anawatetea wananchi ama wabunge ndio wanawatetea wananchi? Kwa sababu kulingana na maoni yangu wabunge tayari wamefail. Walisema wao hawezi kuwakilisha, hawezi kuwapeleka ama hawezi kuwakilisha wananchi mpaka wapitie Kindiki. So inamaanisha hata wale wamechagua sasa, wale wabunge hawana uwezo wa kufika kwa rais mpaka waende kwa Kindiki, Kindiki awapeleke, ama wanamaanisha nini?
Central, sio? Gachagua anasema hivi. Juzi wabunge wa Central wameenda kwa Rais Daktari Kipchirchir Ruto Samoei. Wakasema twataka pesa miradi ya Uhuru iishe. Ruto akasema ngoja niende China nilete bilioni 40. Hii bilioni 40 ni ya kumaliza miradi ya Uhuru Central. Na swali mimi nauliza Gachagua, kwa nini apinga serikali ambayo aliunda? Ndio nataka kujua watu wa Central ni wanafiki. Serikali ni yao na wanaipinga. Kwa nini? Jiulizeni hiyo swali. Ni nini mbaya? Wizara wanao karibu hata leo police commissioner nafikiri wamepewa wao, ama mimi hebu ni I stand to be corrected. Wamepewa wao. Karanja si ni huko huko? Bado hawatosheki, wananung'unika tu. Hawajatosheka, bado wanalia tu. Huu ndio mwisho wa mtu kutoka Central kuwa rais wa nchi hii mpaka 2062. Hii mchezo tumemaliza. Na Eastern wale wa Tharaka na America na John tushawatoa huko kwa minyororo ya watu wa Central. Wametumiwa vya kutosha. Tuko tunaenda kuwapa mabao yao wenyewe. Sasa tusipochunga ndugu zetu, hii kura itabaki 42 against 1. Vile naona inaelekea. Manake tayari Nyanza tuko ndani. Western wako ndani ndani. Coast hapa wako ndani. Wasomali waliingia zamani. Hawa kama ni kwa nyuma mahindi tu ya msaada wataingia wenyewe. So
Very kindly
our media will delete, not held. So nasema hivi. Nasema kwamba mchezo wa Kenya hapa ni ngumu. Bwana Gachagua, wacha kupeleka kabila yako kuwatenga kutoka kwa jamii zingine za Wakenya. Wacha ungane na Wakenya wengine. Wanadanganya Kalonzo. Sasa Gachagua atakuwa deputy wa Kalonzo? Atakuwa deputy wa Kalonzo? Ampe pesa na ampe watu? So mimi nasema kwamba jamaa, tucheze Kenya moja. Tuache wivu watu, kwa vile sasa Wajaluo wameingia, Wakikuyu wanaondoka. Kwani Wajaluo waliwafanya nini ndugu zetu wa Central? Wakati wa baba Kenyatta aliwachiwa na Jaramogi. Akaja Kibaki, Kibaki tosha. Akaja Uhuru akapewa kura. Kuna makosa gani mara moja nyinyi mkipigia hawa kabila wengine? Kwa nini ndio mna matumbo peke yenu? So mimi nasema jameni, ndugu zetu wa Central, ulafi ushatosha. Wizara mmepewa 8, hamridhiki. Bwana Ruto, wachana na hao watu. Shikana sisi Wajaluo tushakupa yote, kura chukua. So ndugu zetu wa Kamba, ushauri wangu kwamba mnapelekwa upinzani.
For the interest of
Mnapelekwa upinzani.
Mr. Honorable Member.
Tushampa yote. Tushampa kura zote. Milioni 3 za Nyanza, milioni 3 za Western, milioni 4 za Rift Valley. Hapa milioni 1. North Eastern 300,000. Kura ngapi hizo? Sitaelekea 10M. 10M Central bila mdaraka. Na Wakamba peke yako watatosha? Na Wakamba tutawagawanya kama mkunde vile yule mama alisema.
Changamwe. Kwa majina naitwa Steven Mtinda SMM.
Aluda, tumekuona Aluda.
Nikichangia hii mada nimesikia kama ni kuhusu mambo ya Gachagua na Mlima Kenya na ndugu yake naitwa ni Linturi ama ni Kinduke Kindiki ama ni Kindiki Kithure. Nikija kwa Gachagua, Gachagua hajapotea kama vile water manager amesema. Ako kwa line kama vile water manager alikuwa kwa line akipotea Nyanza aje huku aone Wakamba wamsaidie kiasi apate MCA. Gachagua ni deputy wa Ruto. Na Ruto alizunguka Kenya nzima akaomba kura akiwaelezea venye atatenga na atatenda. Sasa kabila ambao ilimbakia bila kudanganyika ilikuwa ya mlima. Na saa hii imechanuka, imeona ile uongo hizi kabila zingine zilipata. Sasa wakati mnasema Gachagua anapotea, ako kwa line. Sasa amekuja mahali aliona wenzake wamedanganywa, sasa yeye akambakia hapo. Sasa ameona kumbe huyu jamaa ni mrongo, amehama pande nyingine.
Hakuna swali kwa mimi.
Ngoja imalize, utauliza baadaye.
Mimi ndiye speaker.
Nitakujibu. Naweza sahau, huwa nasahau. Kwa hivyo nisamehe.
Vipi na inaonekana watu wanaona right.
Boss, we. Mimi ndiye speaker.
Nikiendelea pande ya migomo.
Mimi ndiye speaker, bro, umekuja sasa hivi boss. Tulia.
Migomo naona inaendelea kulingana na zile ahadi.
Hii ni kitu iko right swali.
Mashirika ambayo yanaendelea na migomo, zile ahadi wameona zimepita wakati. Na ahadi uliyoahidiwa ikipita huwa hakuna alternative.
Turuhusu swali, tumeelimishana.
Wewe mwachie aongee, wewe hata usiongee tena.
Na mjibu harakisha.
Swali yangu ni rahisi. Gachagua ameona line. Na huyu Gachagua ndio makamu wa rais. Huko unajaribu kutueleza nini mzee? Sijui ni mzee ama ni kijana. Gachagua ndio makamu wa rais.
Boss, na wewe ni nini boss?
Sijasema Gachagua si makamu wa rais. Kama una masikio nenda hospitali. Nimesema ni deputy, hakuna tofauti ya makamu wa rais na deputy president. Utasema sana, wewe tulia. Ama ni vile nimekugonga.
Bunge siku hizi limekuwa la water manager hili.
Nikiendelea pande ya migomo nilikuwa nasema hivi. Migomo itaendelea mpaka ahadi za wenye waliahidiwa zitimie. Manake njia ya kujipigania, kama umeahidiwa nyongeza na umekosa, ni ugome ndio upate nyongeza. Nafika hapo.